Viewers, welcome again to my blog. This is Masindezi here. In case you are new here, don't forget to subscribe, give a like to this video, share it to other people. It's early in the morning. I've got a lot of activities today. Today's plan, first I'm on my way to buy food for my chicken. Then I will be going to see my crops. I'll be heading to the farm. I will show you what is going on in my crops. Then I'll be going to the town, which is called Tukuyu. I wanted to do make a medical checkup, but as well to give you a kind of a view of Tukuyu town in Longwe. So that is today's my plan. Welcome to my blog. As I told you, I'm on my way to the market to buy food for my chicken. I think you see this bag here. This is to carry my chicken food. Kwa hiyo watazamaji, kama nilivyowaambia, siku ya leo nina ratiba nyingi kidogo. Kwanza naelekea kununua chakula kwa ajili ya kuku. Baada ya hapo, nataka niwapitishe mashambani ili kuona project, kuona mazao yanapoendelea, hususan maharage. Hata hapa unaweza kuona maharage, unaweza kuona maharage. Then baada ya hapo nina plan kwenda Tukuyu. Ndo mji mkuu huku ni wilaya. Nataka kwenda kufanya check up ya afya. Hiyo ndio plani ya siku ya leo. Kwa hiyo sio kwa sababu kusubscribe, kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na kutembelea channel yangu, lakini pia sio kwa sababu kulike video na kuisambaza kwa watu wengine. Sawa, tukamate barabara tuongoze. Maji tumeshafika tunapoenda kununua mashudu. Tumeshafika tunapoenda kununua mashudu. Niko hapa mashudu tunanunua hapa.
Mzee.
Mdogo upo? Mambo yanakwendaje? Mashudu mbona hauna?
Eh?
Mashudu yako wapi?
Mashudu imeishia mashudu.
Hata uduvi hakuna? Da, kote hakuna. Sasa ofisi mbona imekuwa hii?
Eh?
Wapi nitapata mashudu ya Mbosa?
Mashudu ambayo pembeni kwa pale hivi labda.
Kwa hao jamaa hapa.
Eh.
Pale atakuwepo kweli na uduvi atakuwa nao?
Ukaangalie labda unaweza ukapata.
Mtazamaji, hapa nimekosa hapa. Nilikuwa nataka hapa nimekosa. Kwa hiyo sasa nimeelekezwa pale. Ngoja tukaangalia pale kama tutapata. Sawa dogo.
Pale na unaweza ukapata.
Kwa ngoja ni cheki hapa. Hapa tumekosa chakula cha kuku. Let us check there. Bwana ni barabarani. You have to be careful. Lazima tuwe makini. Haya, tuangalie hapa nilipoelekezwa, kama hapa tutapata.
Let's check here. Sasa kama vipi? Mambo yanakwendaje?
Shikamoo.
Mwanangu upo?
Safi.
Aha. Wewe dogo hauna mashudu hauna?
Eh? Mashudu. Yapo.
Jambosa.
Bosa hamna.
Japo ile baraza lakini.
Eh.
Basi nipe hayo hayo kwa ajili ya kuku.
Mashudu anauza kwenye debe.
Kwenye debe? Wewe dogo. Mbona unauza hata saba?
Ah, ni kiongozi sio.
Ah?
Ni mheshimiwa sio.
Ah. Okay. Taenda kununua kwingine. Hapa napo plan imefeli hapa. Huu ndo uduvi.
Shika huko.
Sasa dogo unazingua dogo.
Eh?
Kwa hiyo boss ndo amekwambia uuze hivi. Viewers, I bought food for my chicken. This is what I'm carrying here. So let me show you the kind of chicken food which I bought. So I'm on the way towards home. After there, the other routine will carry on as I told you at the beginning of this video. Mtazamaji, tayari nimeshanunua chakula cha kuku na hapa nipo njia narudi nyumbani. Nikifika ratiba nyingine itaendelea kama nilivyoeleza. Samahani kidogo kwa kucheza hii video, sababu nipo eneo ambalo lina mteremko mkali na kuna mabonde bonde. Ngoja niwaoneshe chakula nilichokinunua. Hiki ndio aina ya chakula nilichonunua. Unaweza kuona hao ni aina ya dagaa. This is a kind of stone fish. Stone fish, they call it uduvi, mixed with the sardine. And this is my bread. Oh, sorry, sorry, sorry. There's a gang there. This is my bread, and this is a kind of sunflower cake. They call it mashudu. Kwa hiyo haya ni mashudu, naenda kuwapa kuku. Kwa hiki ndio chakula ambacho nimenunua. So let's see. Kwa hiyo hiki ndio chakula ambacho nimenunua. Ngoja turudishe kama kawaida. Sorry, sorry, sorry. Niweke vizuri humu. Ndio chakula ambacho nimenunua. Kwa sasa tuelekee nyumbani. Baada ya hapo ratiba nyingine ziendelee, watazamaji. Guys, I've reached, so I have to open here so that there can be good ventilation here. These are the chicken, so let me give them food. These are the chicken. Let me give them food. Let me put here another food. Here another food. Tuweke chakula kingine huku ili hata wadogo wadogo hawa wadogo na wenyewe waweze kula. Sasa wadogo hao ngoja niwafukuze ili waje huku wale, kwa Sababu huko wanasumbuliwa nao kuku wakubwa. Then you have to give them water, maji nayo yameisha. Hawa wadogo ngoja nitafute chombo kingine. Huyu kuku ni msumbufu sana, anadonoa kuku wenzake. Sasa I have to debeak that chicken. Hiyo dawa yake ni kumkata mdomo. Hawa wadogo hawa nawatafutia ustaarabu wa kuwapa chakula. Unaona wanafukuzwa fukuzwa kula kuku huyu. Kuku namkata mdomo huyu. Kwa hiyo hawa ndo kuku nawapa chakula, then maji nayo yameisha hapa. Then baada ya hapa wengine endelee, tano inawaka nizime. Sasa nitafute namna ya kuwapa chakula kuku wadogo hao wanafukuzwa fukuzwa, lakini I think they will cope. Nafikiri watazoea tu. Yes, they will cope. Yes, good, they are eating. That one is a problem. I have to debeak it. Huyo kuku nitamkata mdomo huyo. Huyu jogoo huyu. These little ones are now eating. Yes. So no doubt they will cope. Yes. Let me add more food here. So as I said, I have to debeak that chick, that hen is attacking that hen, so he is developing cannibalism. That Chick is developing cannibalism, that is bad habit. It attacks these small and other chicken here. So I have to debeak it. I have to cut that beak. That is the way of preventing cannibalism. Okay, they are eating now, especially those small. Viewers, at the beginning of this video, I gave you my today's plan that after buying my chicken food, then I will perhaps go to the hospital, the checkup for my head, a thorough body checkup as well. Plan B was to visit my farm so as to see how crops are doing. So I've cancelled to go to the hospital because time is not on my side. So I've decided to come to the farm. Watazamaji, kama mtakumbuka mwanzo wa hii video niliwaeleza kwamba niliwapa plani nzima ya siku ya leo, ikiwa ni kwenda kununua chakula cha kuku. Kama mtakumbuka, nafikiri mmeona baada ya kumaliza kununua chakula huko niliwapa chakula, lakini ilikuwa aidha niende hospitali au nije shambani, lakini pia vyote vilikuwa vinawezekana. Those activities simultaneously could take place, but I've decided to cancel to go to the hospital, lakini nimecancel kwenda hospitali, nimeamua kuja shambani ili kuwaonesha nini kinachoendelea shambani huku. Haya ni mazao, haya ni maharage kama mnavyoyaona, yanaelekea kukomaa. So let us pass through the farm and see how these crops are doing. Sasa ngoja tupite shambani humu tuone, lakini humu nitakuwa ninakanyakanyaga maharage maki yameshonana sana. Nafikiri uzaaji haukuwa mzuri, maybe majani yalikuwa ni mengi sana, lakini pengine maybe baridi ilikuwa ni kali sana, nayo ilikuwa mchoko makubwa, kwa hata kupulizia dawa ilikuwa kidogo inakuwa kazi. Kwa hiyo haya ndio maharage kama mnavyoyaona, actually hayajazaa vizuri, na hata yaliyozaa nayo hayana afya. Sijajua tatizo ni nini, hayana maharage. Tatizo ni nini watazamaji? No beans. Oh. Kwa sijui tatizo ni nini. Maharage yanapata changamoto ya kutokubeba vizuri, so I don't know what's the problem. Hebu tupite pembeni huku, huku tunakanyaga maharage. Haya, kama nilivyosema, plani ya leo ilikuwa ni hiyo. That was my today's plan to visit my farm and see how crops are doing. Kwa hiyo hii ilikuwa ni plani ya siku ya leo, kuja shambani pia kuona mazao yanavyoendelea. Kwa hiyo plani yangu siku nzima ya leo ilikuwa ni kama ilivyokuwa: kuamka asubuhi, kwenda kununua chakula cha kuku, kuwalisha kuku. Baada ya hapo kuja shambani huku kuona mazao yanavyoendelea. Upande huu bado maharage yana ukijani. Eneo hili tayari sehemu kubwa maharage yameshakomaa. So this side beans can be harvested. No doubt you can see. Kwa hiyo upande huu tunaweza tukavuna maharage. We can harvest these beans. Kwa hii ni portion ya kwanza ya maharage. So this is the first portion. Hii ni portion ya kwanza ya maharage kama nilivyosema. Sasa twende kule portion nyingine, twende kule tukaone nako maharage yanaendeleaje. Huku tumeshaona kote huku maharage yanavyoendelea, tumeona some of they are doing good, not so bad. God have done it. Now let us go that side. Twende na upande mwingine huko tuone maharage yanaendeleaje. So let me take you to another portion and see how crops are progressing. Twende na huku tuone. Kwa hiyo viewers, this is my today's plan. Hii ni ratiba yangu ya siku ya leo shambani, lakini tumeanza kuhudumia mifugo kwanza nyumbani, then tumekuja shambani huko tuone mazao yanaendeleaje. Ndio maharage yenyewe haya, nafikiri mnayaona. Ndio maharage yenyewe haya, haya ni maharage yenyewe, nayo yanaendelea vizuri. Soon pia tutavuna. Kwa hiyo nayo yanaendelea vizuri, mtazamaji. Nayo yanaendelea vizuri upande huu, na maharage yamebeba vizuri tu, ukaona si maharage yamezaa vizuri, huku yameshaanza kukauka. Kwa hii ni plani ya leo, hii ndio ratiba ya leo. Toka shambani tunaona mazao yanaendeleaje. Watazamaji, kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia kila siku, huku bwana, shughuli kubwa ni kilimo. Agriculture is the main activities at this place. Huku tunalima, tunaishi kwa jembe, watu huku ni kilimo tu. Maharage yanaendelea vizuri. Huu ni mwezi wa 8, kwa hiyo haya maybe at the end of this month tutayavuna haya. Inawezekana mwisho wa mwezi huu tukayavuna.
Those guys are doing what there? Ngoja tukaangalia pale jamaa wanafanya nini. Kwa haya ndo maharage na shamba niliona. Kuna jamaa huku sijui wanafanya nini, kwa tuangalie nini wanachokifanya huku. Jamani, kwema huku? Mambo yanasemaje? Hapa mnakamata ni samaki
Bwana, naangalia angalia kidogo.
kambale. Wako wapi sasa?
Eh,
Wako wapi mliowashika sasa? Ili nichukue na video niwaoneshe watazamaji wangu kambale ambao wamepatikana hapa. Nilikuwa naangalia maharage yangu hapa, msije mkaogopa bwana.
ah,
Yeah, msije mkasema huyu jamaa asije kana kuja kutukamata hapa. Maharage yangu haya hapa. Kwa hiyo nilikuwa nakagua shamba, naona maharage yanavyoendelea endelea. Nikasikia na nyinyi mnaongeongea chini huko.
bwana, tuangalia angalia tumbogo humu.
Lakini mmebatisha. Jamani, hebu ngoja tuangalie hapa wajamaa wanakamata samaki hapa. Kwa hiyo msije mkaogopa, hii ni kamera tu. Yeah. Viewers, these guys are catching fish here. I don't know if they have got any fish. Kwa hiyo mliowashika wako wapi?
Wale kule. Huyo hapo leo.
Wakubwa lakini.
Ah, wadogo wadogo tu.
Hebu tuone dogo.
Unajua tena sio nani.
Ngoja hapa ni tuchukue na video tuwaone. Ah, kumbe vidogo hivi. So this is the kind of fish these guys are catching here. Lakini hao wanaweza kukua zaidi hapa.
Wana uwezo wa kuwa zaidi ya hapo. Lakini kwa kuwa kulelewa njaa hii, kila mtu anasema nataka kile.
Ah, sema sasa na Mungu wakamata ni kazi. Si wanasafiri kila siku bwana.
Ni lazima wanaotembea.
Sasa kwa nini msitumie nini? Kuna mitego fulani hivi unaweka ndani ya maji, samaki wanakuwa wanaingia, wakiingia watoke. Unaifahamu hii?
Eh,
Kwa nini msiweke hii?
sasa upatikanaji huku angalau kwa sisi bwana ni kama ni mila na desturi toka tulivyozaliwa tulikutaga hizi mambo, kwa na sisi tunajaribu kuendeleza kwa sababu ni vitu tulivyo.
Okay. Sasa hapa mnategemea kupata samaki wengi kiasi gani?
Na hapa ni mboga mboga tu kidogo.
So these guys are catching fish here. I think you saw the kind of fishes they have caught. Kwa hapa mnawavizia, lile pale sigimbi lile au ni ndizi? Lile pale.
Jimbi hilo sio liwepo huko, sijui na kitu waling'oa huko juu, alafu baadaye wakaja wakaliacha.
Au wariba.
Na inawezekana ndo anamwagia huko mtoni.
Alafu ni yale makubwa yale ya kienyeji au ni haya ya kisasa?
Ya kienyeji haya.
Hebu hapa tulione. Sasa nyie gimbi mnalionaona tu hapo, kama ni zima tunabeba tunaenda kula nyumbani.
Eh, hili.
Kama zima tunabeba.
Ah, kwa hili bwana aliliwi.
Hili haliliwi?
Eh. Maana kwa hili linakuwa na matoto humu pembeni. Kuna wanaoliwa lakini yapo yale ambayo linaliwa tu hivi yale.
Ah. Kwa hiyo haya ni ya kienyeji, ni ya sio yale ambayo yakikomaa na kuwa makubwa yenye unga. Hivi ni vile vidogo vidogo ambavyo vinazaa pembeni.
Eh.
Ah, kumbe. Mimi nifikiri ni yale mengine yale yanakuwa na unga mwingi.
Hamna, ni madogo madogo tu.
Jamani, hapa kuna mto, tuko kando kando ya mto hapa. Hawa jamaa wanakamata samaki hapa. Nimekuwa nikiwaambia kila siku huku ni maji, ni maji, ni maji. Eneo hili lina mito kila kona, maji kila kona. Tuko na huu mto huu. Kwa hiyo these guys are catching fish here. Kwa hapo mnaziba, baadaye mnaanza kuwatafuta kwenye maji, si ndio?
Eh. Tunaziba na kuanza kuwatafuta kwenye maji.
Ah, maana yake hapo mnaruhusu maji yapite tu, samaki wasipite, si ndio?
Eh, maji yanakuwa yanapita, maji kuna wengine anakuwa anatoka, wengine wanarudi nini.
Yeah.
Kwa jamani, hapa tunakamata samaki. Jamaa anatafuta samaki hapa. Samaki nao hawaeleweki, samaki vidogo vidogo ambavyo wameambulia hapa. Hawa nimewakuta mimi, sio kama na mimi nina plani ya kukamata samaki, hapana. Katika harakati zangu za kuzungukia shamba nikakuta jamaa wanakamata samaki hapa. So on the way to visit my farm, I met these guys fishing fish here, but they are not fishing, but they are catching using hand. So they've crossed there, wamezuia pale so as to allow only water to pass, but a fish cannot pass there. So that's how they find fishes here.
Mwanangu. Angu.
Na mmeanza kukamata samaki kwa muda gani hapa? Toka saa ngapi mpo hapa?
Hamna dakika ngapi tu? Tumetumia kama dakika 5 tu kaziba akanichafu.
Kumbe samaki wapo kama dakika 5 mmekamata hao.
Hatujatumia muda mwingi, ni haraka tu bado tu kwa jamani, ndio maana taratibu.
Kamata kamata kamata, au mkienda kupasha kwenye mafuta mnaokaanga, ugali unaenda, si ndio dogo? Kwa hiyo jamani, jamaa wanaendelea kutafuta samaki hapa. Na mimi sasa niko busy na mimi kutengeneza video yangu hapa ya hawa jamaa tunavyokamata samaki humu. Hapa I don't care about raba, mimi siangalii raba kwa sababu this is business. Vipi hapo umemotea hapo?
Nipite.
Ametoka.
Ametoka.
Wako fasta hawa samaki humu.
Lakini akitoka hawezi kwenda kule, maana yuko hapa, atapitaje hapo?
Yupo hapa.
Jamani yupo katikati tu hapa hivi. Si ndio? So viewers, I'm with these guys here. Tunakamata samaki hapa. We are catching fish here. I met these guys na wakuta kutoka samaki hapa. Alikuwa ameotoa mmoja hapa amekimbia. Sasa all the efforts have ended in vain. He's still looking for that fish. Umemwona huko?
Wako spidi, yani kijibasi kinda shapita.
Sasa hapo mngeruhusu maji yapite kwa wingi hapo. Mngeruhusu maji yapite kwa wingi hapa. Pia wanapenda kukaa huku samaki huku.
Kwenye mashimo mashimo.
Humu kwenye mizizi mizizi humu. Wanajificha kwenye giza giza huko.
Okay.
So viewers, we are still here. Pale anapokaruka.
Huyu
Ni chura. Huyo huyo ni chura. Aliyeruka hapa.
Huyu mwenyewe huyu ndo anayesumbua.
Samaki. Tena mkubwa ameruka hapa hivi.
Watu wakubwa tu kabisa hapo.
Huyu ndo anayesumbua.
Ameruka hapo mkubwa mkubwa kabisa. Na hapo hivyo ruhusu maji kupita hivyo, samaki hapo atakuwa hasa hapo inabidi uangalie vizuri. So utapita sasa kwa speed hapo. So he is allowing water to pass there so that they can fetch, they can catch. There is one fish which is disturbing them here. Kuna samaki mmoja ambaye anawasumbua hapa kumkamata, kwa hiyo amefungulia maji hapo ili waweze kumkamata vizuri. So this is how we catch fishes in areas like this around these rivers.
Ngupo mpanga. Ngupo mpanga. Ngupo mpanga.
Au wewe unaona huko hapa angalau tunasubiria hata maji yakitakata sasa ndio unaona hadi kazi upanga.
Maji yakiwa safi.
Eh, unaweza lazima usubiria atulie, unakuwa samaki unamuona, ukikata na upanga inakuwa ni rahisi.
Ah, okay. Ila yakiwa machafu machafu hivi inakuwa kazi kumuona.
Hauwezi kumuona. Eh.
So viewers, for me, I have to end the video here. I've got nothing more to show you. You have seen the farm there. Shamba mmeona kule. And fortunately, I met these guys catching fish here. So this is Masindezi. Please, I kindly beg you to subscribe to this channel if this is your first time to visit my channel and watch my videos. For returning subscribers and viewers, I really appreciate your support. Thank you so much. Keep watching my videos, keep sharing my videos, drop down your comments, tell me anything you feel, you think. Tell me. Let us meet in the comment section and tell me especially this kind of catching fish which these guys are doing here. So have a good day.